Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana siku ya leo, na Bwana amenilinda, ameniokoa. Namshukuru. Yeah, barikiwe sana. Nataka tushare neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 27, hapo mstari wa kwanza na wa pili. Bwana ni nuru na nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu, uzima wangu, ni mhofu nani? Waovu watakaposongea dhidi yangu ili walile nyama yangu, adui zangu na watesi wangu watakaponisaburia, watajikwaa na kuanguka. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi anaongea na anakiri ya kwamba Bwana ndiye nuru ya miguu yake. Dada yangu, ndugu yangu, Daudi alikuwa mfalme, lakini kuna siri moja alijua. Hakutegemea nguvu zake, hakutegemea mali yake, hakutegemea ufalme wake, lakini akamtegemea Bwana. Dada yangu, wakati Mungu anapokuangazia ama anapokuwa nuru yako, unaenda pale unastahili kuenda. Maana wakati kuko na giza, mtu hajuangi pale anataka kuenda. Yaweza kuwa unatafuta kazi. Bwana akiwa nuru yako ama Mungu akikuangazia, utaenda direct pale kazi yako iko. Anateremka kusema ya kwamba Bwana ndiye wokovu wangu. Yaweza kuwa uko katika hatari inakuangalia. Yaweza kuwa kuna mambo hujui nini inaendelea. Bwana atakuokoa na hatari ile. Bwana atakuepusha na hatari ile unaijua na ile ambayo hauijui. Kwa sababu kuna hatari zingine hata kama unaona unaweza shindwa kuepuka. Lakini Bwana ndiye akiwa wokovu wako atakuepusha na hiyo mabaya. Anateremka kusema kwamba Bwana ndiye ngome langu ya uzima wangu. Bwana ndiye ngome lako. Bwana anakuzuilia, anazuilia uhai wako. Uhai wako hauwezi ukatoka. Uhai wa nyumba yako hauwezi ukatoka. Maana Bwana ndiye ngome letu. Bwana ndiye ngome la watoto wetu. Anawakinga. Anakinga uhai wetu. Ndugu yangu, dada yangu, hili neno limekujia siku ya leo. Sijui ni nini, sijui ni nini Bwana ameona. Waweza isikiliza leo ama usikiliza wakati wote utakapopata nafasi ya kulisikiliza. Neno la Mungu halizeeki. Neno la Mungu lina remain kuwa new. Bwana wakati huu atakusaidia ku view hii video yangu. Bwana anakunenea. Mtegemee Bwana awe nuru yako. Ambia Mungu awe nuru yako. Ambia Mungu awe wokovu wako. Wacha Mungu akusingire. Wacha Mungu akulinde. Wacha Mungu akuonekanie. Wacha Mungu alinde watoto wako na awaangazie. Wacha Mungu akuelekeshe. Make sure wakati unapoamka asubuhi, piga magoti, ambia Mungu niangazie. Mungu wangu niongoze. Mungu niokoe. Niepushe na mabaya yote ninapoenenda. Ombea watoto wako. Ombea uzao wako. Ule uko na wao na ule utakuja kati utakuwa. Ombea uzao wako. Jiombe. Waovu watakaposongea dhidi yangu, ili wanile nyama yangu, adui zangu na watesi wangu watakaponisaburia, watajikwaa na kuanguka. Hebu tazama Mungu akiwa ngome lako. Tazama Mungu akiwa wokovu wako. Tazama Mungu akiwa nuru ya miguu yako. Mungu atakuepusha kule maadui zako wanakupangia. Unajua wewe hujui, lakini Mungu atakuepusha. Hata watakapokupangia kufanya vibaya, watakaponipangia wanifanyie vibaya, Mungu hataachilia. Mungu atakinga uhai wangu. Mungu atakinga uhai wako. Bwana atakukinga. Bwana atakuangazia. Make sure kila asubuhi unamuomba Mungu. Piga magoti kila siku, kila wakati kuwa muombezi. Ukiwa unaendelea na kazi yako, kuwa unapata time yako ya kuomba. Kuwa unatenga dakika za kuomba hata kwa kazi.
Una make sure nimefika hapa, wacha niombe. Unaweza amua hii anywhere. Unaweza pata dakika zako unaomba. Usiwe unangoja hati mpaka utarudi jioni. Hapana, ama wakati mtamaliza kazi. Kuwa unapata nafasi ya kuomba Mungu, na Mungu anajua unamuomba. Si tu kuomba kwa roho, ni vizuri kuomba kwa roho, lakini vizuri kutenga dakika, unaambia Mungu maneno, unatamka maneno kama vile unaongea na simu, hivyo ndivyo unafaa kuongea na Mungu. Kama vile tunaongea na unaongea na wenzako, hivyo ndivyo unafaa kuongea na Mungu. Tenga dakika zako, jitenge na watu. Unaambia Mungu, kuwa kinga langu, kuwa nuru yangu, wewe ndiye wokovu wangu Mungu. Wacha tuambie Mungu kama hivi Daudi anaambia Mungu. Kama hivi Daudi anasema, kama hivi Daudi anamtegemea Bwana. Wacha ndugu yangu, dada yangu, tumtegemee Mungu. Wacha tuachilie Mungu. It's not automatically. Lazima umwambie Mungu. Mungu anangoja umwambie. Mungu anangoja umwachilie awe wokovu wako, awe kinga lako. Kuwa unaambia Mungu. Make sure kila siku unapiga magoti, unaomba, unaambia Mungu vile unataka. Usinyamaze, omba. Hili neno limekujia siku ya leo, limenikujia siku ya leo. Kuna sababu ile imefanya Mungu aninene. Kuna sababu ile inafanya Mungu akunene. Acha Mungu aangazie miguu yako ili ukaenda ukapata mahali destiny yako inafaa kuelekea. Wakati mtu kuna giza, waoni, miguu yako haijui mahali inaelekea. Maybe destiny yako iko side hii, lakini wewe unaelekea side hii kwa sababu hauoni. Unakosea kajia tu kidogo, unapotea, unaenda umepotea, umepotea kwa sababu hauoni. Wacha Mungu akuangazie. Ambia Mungu niangazie, niambie Mungu niangazie. Bwana nielekeshe. Wacha Mungu wetu atuelekeshe, maana yeye ndiye anayejua kesho yetu, si hatujui. Mungu ndiye anayejua. Wacha tuombee watoto wetu, Bwana awaelekeshe, Mungu awalinde, Mungu awe nuru yao, awamulikie, Mungu awaangazie. Kule hawaelewi masomo, Bwana awamulikie waelewe. Bwana awe wokovu wao, Bwana awe ngome lao. Mungu atukinge, hatutapata mabaya, hatutapata maajali, maana Mungu atatukinga. Mungu anatukinga. Mungu ndiye ngome letu. Imagine Mungu ndiye ngome lako. Mungu akabia akasema Israel, Jerusalem haitajengwa ukuta. Akasema mimi ndiye nitakaye kuwa kuta ya Jerusalem. Kwa ajili ya ule utajiri Jerusalem itakao kuwa nao. Jerusalem itatajirika. Jerusalem itapanuka. Wana Jerusalem watatoka Jerusalem waende kutafuta. Wageni watakuja Jerusalem. Akasema mimi ndiye nitakaye kuwa kuta la Jerusalem na mimi ni moto uteketezaye. Mungu akiwa kuta lako, ukimfanya Mungu kuwa kuta, umwambie Mungu nisingire, Mungu singira watoto wangu, na yeye ni moto, atateketeza mambo ingine hata hutaijua, hujui. Maneno yote inanenwa kinyume chako, Bwana ataweza kuiteketeza. Yeye ni moto, haitakufikia. Maneno mengine unarushiwa, haitakufikia. Mipango ya adui zako haitafaulu, maana Mungu atakuokoa nayo. Mungu atakuwa kinga lako, hautafikiwa. Bwana anasema yeye ndiye kinga lako, hautafikiwa. Daudi akamtegemea Mungu, na tunaona vile Mungu alimfanyia, tunaona vile Mungu alimuokoa. Imagine ukitafuta na king. Tunajua Daudi alitafutwa na Saul kama mfalme, lakini Saul hakufaulu kwa sababu Daudi alikuwa amemtegemea Bwana. Mungu ndiye alikuwa kuta, ndiye alikuwa ngome la Daudi. Mungu ndiye alikuwa mwangaza wa Daudi. Mungu ndiye alikuwa wokovu wake na alimuokoa. Alitenda hivyo, alimsaidia Daudi, alimfaulu, alimfanya akafaulu mpaka akakufa akiwa mzee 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 kabisa, sababu yeye ni Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, wacha tuachilie Mungu maisha yetu. Mungu aweze kuwabariki na kuwatendea mema. Ninawapenda. Ukiwa uko TikTok, enda FB uweze kunisubscribe. Najiita Sarah Gose. Ukienda usasi lile utaipata. Subscribe. Ukiwa YouTube ni subscribe, share, like and comment.